Akawaandaa waweke mipaka, alafu akashuka mwenyewe. Aliposhuka, Biblia inasema alituma tu utukufu. Naomba tuone ule utukufu kutoka 19. Tuone tu utukufu ulipokuja.
Kutoka 19
Ngoja watu wa Mungu wafungue, nijifunze kuwasubiri, kwa sababu kuna mambo ambayo wakati mwingine yahitaji waachwe. 19, Mungu ameamua kuja mwenyewe, yaani ile siku ya tatu wawe tayari. Anza fungu la 16.
16 nasema, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na umeme
Ngurumo, tulia hapo. Hivi kukiwa na umeme unaweza ukagusa kwenye umeme? Unagusa? Mungu amesema mlima usiguswe, na ili kuwe na adabu kwanza ngurumo,
na umeme
halafu ukaja nini? Umeme. Endelea.
na wingu zito juu ya mlima,
Na wingu zito juu ya mlima, halafu
na sauti ya baragumu iliyolia sana
na sauti ya baragumu inayolia namna gani?
sana.
Sana. Ehe.
Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Aha. Si mnataka Mungu aje mumuone? Wakaanza kufanyaje? Kutetemeka. Ajaja ametuma tu nini? Utukufu. Kwani rais akitaka kuja anakuja mara moja? Ving'ora nini nini kusafisha nini? Yeye ana utukufu, hahitaji ving'ora, anautuma tu. Radi, kukukuku, tetemeko, kukukuku. Anatuma tu utukufu wake, anatuma tu kamoja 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 kamoja. Jamaa wakasema kama mambo yako hivi, Musa endelea, endelea.
Musa akawatoa hao watu katika kituo kile, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu. Mlima wote ukatetemeka sana.
Sasa mlima unatetemeka, na ashumu kwamba mlima wetu ni ule wa Mwanza wenye mawe mawe ule unatetemeka na mawe yaanguki. Kuna atakayekaa huku chini, kuna atakayekaa. Unaona mawe alianguki, lakini unatetemeka. Na Mungu anasema tulia tu. Unajua kuvua viatu ni kwamba kwa kweli Mungu yupo. Mungu sio wa kubuni, sio nadharia. Yupo. Nilifundisha na mwalimu mmoja. Mwalimu yule yupo. Mwalimu yule ni marehemu sasa. Naweza nikataja tu kisa. Sasa akamuonea mwanafunzi wa sekondari nafundisha. Mwanafunzi mwenyewe ni mchungaji, amekuja kusoma hapo aendelee. Anasema yule mwalimu, yule mchungaji akasema, mimi uwezo wangu ni haya masomo matano haya ya art, nikiyasoma vizuri nikafaulu yamenitosha. Huyu anasema utasoma tu hesabu. Anasema siwezi. Basi akampa adhabu mbaya sana, akamzuia kuja darasani. Sasa nikaenda nikamwona mwalimu kama mwalimu mwenzake, nikasema mambo mengine ni mwanaharamu funika kombe, funika kombe mwanaharamu afanye nini? Sasa huyu mchungaji anajiendeleza tu na tayari ni mwajiri, halafu ni mchungaji mwenye mikono, ila amegundua kwamba elimu anaihitaji sasa, alisoma ya zamani. Kwa hiyo akakaza nati. Siku moja yule mwalimu, yule mchungaji akapita kwangu akanambia, Pastor Nzungu. Nikasema naam. Nilikuwa mwalimu Nzungu, Akasema ninaomba unisindikize kanisani. Nilikuwa shemashi mkuu, nikafungua kanisa, akaingia mchungaji. Akasema nimekuja kuleta mafaili ya ile kesi ya yule mwalimu, nitarara hapa na waakilisha mafaili yangu kwa Mungu, nina mzigo. Nikasema nitakuwa na wewe na mimi nataka kupata uzoefu. Kwao nikawa naye. Jamaa anasoma kesi moja moja, alinizuia hiki na hiki na hiki, anaenda kwenye mimbari anaweka, Anaelezea, tunapiga magoti, tunaomba. Anaenda tena kesi nyingine, anasema hilo faili Mungu nimelimaliza, sitakaa kwenye kesi hiyo tena. Kwa hiyo mimi nikachoka kwenye saa 8 nikaenda kulala, yeye akakesha, pastor akakesha. Asubuhi akanirudishia funguo, akasema mafaili yote nimeyawakilisha kwenye mahakama ya mbinguni, na hii kesi kwangu nimefuta, sasa atajua mwenyewe Mungu. Mwenzio kuja darasani. Kwa hiyo kesho yake mimi nikawahi, na yule mwalimu nikamuona akaja, akaingia ofisini kwake. Baadaye nikasikia mwalimu anapiga kelele, "Ah! Ah! Ah!" Nikawahi, akasema niitie yule mwanafunzi. Nikasema nani? Yule mchungaji. Nikasema kuna nasema niitie haraka. Amekutana na nini? Anajua mwenyewe. Kazi yangu ni kutii. Nikaenda kuita yule mchungaji. Mchungaji akaja, anapoingia yule mwalimu mwenzangu anasema uendelee na masomo yako yale matano, nime withdraw kesi, uendelee na masomo, uendelee na masomo tena, uje uniombee nilichokutana nacho humu nakijua mwenyewe. Pastor akaingia akamwombea, lakini hata hivyo anavusha damu, anavuja damu na jasho, na akaenda nyumbani, na yule mchungaji akasoma akamaliza. Mungu ni sio wa kubuni, yupo. Kwa hiyo usijifunze Mungu wa nadharia, maana kinachotusumbua na hata sasa hivi kwenye makundi makundi ni Mungu wa nadharia, wa wanathiolojia. Sio wa wanathiolojia. Is a real living God whom we worship, exist, is powerful. Kwa hiyo lazima kuwe na mipaka. Mipaka hiyo lazima iwepo. Lazima mpaka wa kwanza kabisa ni huu hapa. Lazima tuamini kimevuviwa, kinajitosheleza. The Bible is inspired word of God. Complete. Tuweza kuzungumza kithiolojia mambo ya waandishi walipokuwa wananukuru, waliingiza haka na haka, lakini roho ya unabii, the second part inayotusaidia kuimarisha imani ya Mwadventista katika kitabu Mama wetu anaandika hivi katika kitabu cha Christian Education, anaandika hivi: the Bible is the most, sikiza maneno anayotumia, is the most comprehensive and the most instructive history which man possess. That is the Bible. Sikiliza. Anasema Biblia ndicho kitabu chenye historia ya kina na chenye kufundisha zaidi ambacho wanadamu wanacho.
Sasa kwa sababu kuna internet una download kila kitu. Mwingine amekula kule ugali Ulaya, amejichanganyia mwenyewe. Tukidownload tunasema that says the Lord. Hamna. Lazima tujue kusoma maandiko. Na kinachosumbua kanisa la Afrika sasa sio Waafrika wenyewe, ni usomaji mbovu.
Anasema, na maneno haya ni mazito kabisa. It's bright. Anasema it came fresh from the fountain of eternal truth, and the divine hand has preserved its purity throughout all ages. Yana nasema hiki kitabu hiki hii Biblia ilikuja ikiwa safi Toka katika chemichemi ya ukweli wa milele, na mkono wa kiungu umehifadhi usafi wake vizazi vyote. Ikifika hapa tunakuwa na tahadhari na unyofu. Aka walikaongeza kule mji fulani, not important, kwa sababu Mungu ame preserve purity yake, usahihi wake. Yaani hata wangeichafua leo, wanakuichafua na kuichafua, bado ata preserve. Na anasema inakomulika hii Biblia, anasema its bright rays shine into far distant past where human research seeks vainly to penetrate. Yaani anasema hii Biblia miali yake angavu upenya, narudia, miali yake angavu uangaza katika nyakati za mbali sana, ambapo utafiti wa mwanadamu utafuta kupenya bila mafanikio. Na hapa ndipo mwenzetu mmoja katika kuwakilisha amesema hata tukifanyaje tutafika tu kwenye mipaka ya kibinadamu. Sasa kuna kutafiti mpaka ukamruka mwenye anayetafitiwa, na hiki ndio kinachosumbua. Kwa hiyo Biblia hii tutaiheshimu wakati tunafanya tafiti zetu za kuimarisha. Hatua ya pili ni mipaka katika kujifunza Mungu. Mipaka mahususi ya kujifunza mada hii. Tunakomea ufunuo wa Biblia unapokomea. Basi. Kwa hiyo ukiuliza swali ambalo limeshavuka mipaka ya Biblia, sisi tutakuwa wajinga, watakuwa mwerevu. Na sababu wote tunafahamu 29 29 tunaielewa. Kumbukumbu sina mipaka. Ina mipaka. Hiyo mipaka hatutaivuka. Kama Mungu akufunua basi ni kwa faida yake. Labda kama amefunua sisi hatujaona, nuru inaongezeka, Bwana atafunua. Sio hivyo tu. Kwenye hatua hiyo ya pili, B yake, tunasikiliza toka kwake aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia siri hii. Ngoja nijiweke vizuri zaidi hapo. Kuna aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia. Narudia, kuna aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia. Hupaswi kumvuka. Wengine watasema ni nani? Nianzeje? Mathayo 5 fungu la kwanza mpaka la 5. Mada tulio nayo ni Mungu, lakini sasa tunajenga mipaka.
Mathayo 5 fungu la kwanza
mpaka la 5.
Anasema, Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimwijia.
naam.
Akafumbua kinywa chake.
Tulia, tulia, tulia kidogo. Soma 17 fungu la kwanza mpaka la 5. Samahani, wanayeandika. 17 fungu la kwanza mpaka la 5.
Mathayo 17 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
naam.
Akageuka sura yake mbele yao.
Akageuka sura yake mbele yao.
Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatolewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu.
Tulia, tulia kidogo. Huyu ni Yesu. Ameenda na wanafunzi watatu mlimani. Alafu akiwa nao amegeuka.
Sasa tupanue kidogo ufahamu. Amegeukaje? Amegeukaje? Mwandishi amekomea ambapo anaweza akaandika kwa wakati wake juu ya alichoona na alichoona. Amegeukaje? Ni kwamba Yesu ana nature mbili, uungu na ubinadamu. Binadamu aliutoa duniani hapa. Sasa anataka kuongea na Baba. Ngoja nikurudishe vizuri uelewe ninachotaka kusema. Musa anataka kuongea na Baba, anataka kuongea na Mungu. Nini kimempata Musa? Mungu ameshusha kwanza utukufu ukafunika maeneo yote, halafu ukawa na wingu zito, halafu Mungu akamwambia Musa, njoo ingia kwenye wingu. Wakaanza maongezi ili Musa azungushwe utukufu, maana hawezi kuongea moto, hawezi kuongea kama sisi mkavu mkavu na Mungu ikawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo amefunikwa kwanza kwenye utukufu. Na nyinyi mnajua kwenye Biblia anapotoka anafananaje Musa? Anang'aa mpaka watu wanamkimbia, maana ilibidi Mungu kwanza amfunike kwenye utukufu. Sasa hapa ni Yesu yuko mlimani na anataka kuongea na Baba na watumishi wa kutoka mbinguni akina Musa na nani na Elia ambao watakuja na utukufu wa Baba. Afanyeje? Inabidi utukufu wake ulio ndani uliofunikwa na ubinadamu wetu upite kwenye ubinadamu wetu uje wapi? Nje, ili utukufu kwa utukufu vikutane. Kwa hiyo the divine nature of Jesus Christ penetrated the humanity. Sasa Petro anasema yani kama dobi, nguo zake zimekuwa kama dobi. Petro, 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 unashindwa wapi kuelezea vizuri? Petro, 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 yani Petro ushindwi isipokuwa hujawahi kuona unachokiona. Unayemfahamu anayeweza kutengeneza nguo kwa nyeupe sana ni nani? Dobi. Kwa hiyo yani kilichofanyika ni ile divinity nature ya Yesu ya asili sasa ya kwake ikatoka nje, ikaja ikatoka nje, akafunikwa, alafu na utukufu wa Baba nao ukashuka ukafunika ule mlima. Akina Petro nao wako hapo, nao sasa akina Petro wako hapo. Petro akaanza zile porojo za duniani, tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Petro, acha porojo, unashindwa wapi Petro? Unashindwa wapi Petro? Mwisho Baba anapoona ya kwamba Petro anajaribu kushindwa, lile wingu likaja sasa likaufunika mlima na Petro akiwemo naye akafunikwa. Alafu malizia kukatokea nini?
Nasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti katoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Huyu ni mwanangu mpendwa. Maliza kibwagizo.
Ninayependezwa naye, Msikieni yeye.
Ninayependezwa. Hujamaliza. Sikilize. Sasa huyu tunamsikiliza. Inapokuja kwenye swali tutamsikiliza. Maana mwenye mafunuo amesema asikilizwe. Sasa tumuulize, wewe Yesu ambaye tunataka tukusikilize, ni kwa nini Baba anasisitiza tukusikilize? Mathayo 11:27. Ukipata wewe anza kusoma yoyote.
Mathayo 11:17.
27.
27. Neno la Bwana linasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Wala hakuna
Hakuna amjuaye Baba
amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana.
Sikiliza, Hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba ila Mwana.
Ila Mwana.
Alafu
Na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
nani mfunuaji? Mwana. Nani mfunuaji? Mwana. Kwa hiyo ndio maana Baba anasema huyo afanyeje? Asikilizwe. Sasa wewe na kakibwagizo kangu natembeaga nako sio kazuri sana. Sasa tukusikilize wewe au tusikilize huyu? Sio kazuri sana, lakini kanatoka hapo. Hapa tumeshaelekezwa wa kusikilizwa. Na sasa tumuulize Yesu, kwa nini tukusikilize? Ni kwa sababu huyo Baba tutakayejifunza habari zake hakuna anayemjua isipokuwa wewe. Na wewe tunataka kujifunza habari zako, hakuna anayekufahamu isipokuwa nani? Baba. Ehe, na sayansi ya kufunua ni yako. Sasa tukuze maarifa. 10 Yohana 10 Yohana 15. Huu ufahamu.
10 Yohana 15.
Ndio.
Kama vile Baba nijuavyo.